Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa viwanja vya Mabibo katika pambano ambalo linategemewa kuchezwa tarehe 31 uwanja wa Kines Shekilango jijini Dar es Salaam. Pambano hilo ambalo ni pambano kati ya bondia kutoka nchini Malawi na bondia wa Tanzania ambaye anaitwa IDDI PIARARI Kaskazi. Lakini hapa naongea na mmoja wa mabondia watakaocheza pambano la utangulizi, pambano ambalo kusema kweli pambano kali sana, linasubiriwa na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, ambaye anaitwa Mustafa Doto Kaskazi. Mustafa, mambo vipi?
Mambo safi, baada ya mazoezi ni mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetrain vizuri, nimesimamiwa vizuri, naamini ushindi.
Habari ya mazoezi?
Nitapambana, mpinzani wangu ajipange. Namshukuru Mungu kanisaidia mpaka siku ya leo kwenye kupima tumefika salama, lakini nasema hivi mashabiki wajitokeze kwa wingi kumshughulikia mpinzani wangu, waje waangalie mpinzani wangu unavyompiga, afike raundi ya 5, akifika raundi ya 5 wampe ushindi. Nimejipanga vizuri.
Kaskazi. Lakini huyu mpinzani wako unacheza naye kusema kweli na mwenyewe ni mzuri sana, anaitwa Abdul Maidana. Vipi, ni mara yako ya kwanza au mnarudiana au ndio first time mnacheza?
Hii ni mara ya kwanza na yeye ndo kanitaka, anajiamini, lakini mimi nasema hivi kujiamini kwake kusije ukamkosti, kwa sababu mimi ni bondia mkubwa professional na game karibia 46 nisha fight, lakini yeye namuona bado mtoto mdogo, lakini yeye ndo kanitaka kwa sababu mimi ndo kazi yangu ngumi, na hiyo ndo inanilipa mjini, mnakaa kwa ajili ya hiyo fani.
Niko na Abdul Maidana naongea naye ambaye ni mpinzani wa Mustafa Doto. Nadhani wameshapima afya kwa ajili ya pambano lao la tarehe 31 uwanja wa Kines Shekilango. Ili naye nisikie maneno mawili matatu anasema nini kuhusiana na mpinzani wake, maandalizi yake na kadhalika. Abdul, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa. Mazoezi nakuaje?
Mazoezi nimefanya vizuri, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda mapema kabisa katika pambano hili.
Ya. Vipi Mustafa Doto ni bondia ambaye kusema kweli ni bondia wa kitambo na muda mrefu na ameshacheza mechi nyingi sana, tofauti na ilivyo wewe bondia ambaye chipukizi. Nadhani umemkuta katika ulimwengu wa ngumi. Je, unaweza kuniambia nini kuhusiana na maandalizi yako juu ya mpinzani wako?
Maandalizi yangu nimejiandaa vizuri kwa sababu mimi ndo nimemhitaji Mustafa Doto. Kutokana na rekodi yangu nimecheza mapambano 13, nimepigwa mapambano mawili, na katika watu walionipiga akiwemo na Swedi Mohamed Nyuki kaenda kucheza pambano la utangulizi mechi ya Anthony Joshua. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 hii hapa sijawahi kupoteza Tanzania. Ushindi wao wanakimbilia draw. Kwa hiyo naamini Mustafa Doto ni daraja kwangu. Nimejiandaa kumpiga kipigo kikali.
Naitwa Mbaruku Hamisi aka naitwa Dimuba, nacheza raundi 6. Ningependa kuwataarifu mashabiki waje kwa wingi, maana nitampiga kama mwanangu ninavyomchapa nyumbani. Na akimaliza raundi nitampa mke wangu. Na uhakika hata maliza raundi, hata raundi ya 4 hawezi fika.
Kazi. Vipi huyu boxer unacheza naye, hii ni mara yako ya kwanza kucheza naye au ndio kwanza au mnarudiana?
Hii ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye.
Sio kwamba mnarudiana.
Ndio mara ya kwanza nakutana naye.
Emmanuel Mwakyembe. Emmanuel Mwakyembe Kaskazi. Emmanuel Mwakyembe ambaye anategemea kucheza na bondia kutoka Kinondoni Francis Miyeyusho. Hapa nataka kumuuliza maneno mawili matatu. Ananiambiaje Emmanuel Mwakyembe kuhusiana na pambano lake atakayocheza siku ya kesho tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya? Mambo vipi?
Poa poa kiongozi.
Inakuaje?
Safi kabisa, salama.
Niambie vipi Miyeyusho anakaa?
Naweza nikasema Miyeyusho atakaa na uhakika asilimia kubwa. Cha msingi naomba mashabiki waje kwa wingi sana.
Najua wanatambua kwamba Francis ni bondia mkubwa sana, ni bondia mkubwa kwelikweli na ana mapambano zaidi ya 60. Ila sana hakikisheni Francis Miyeyusho anapenda kuwapiga tumbo mabondia wengine. Je, akipigwa tumbo ataweza kuvumilia? Ndio swali langu la msingi kwamba je, akipigwa tumbo anaweza kuvumilia yeye?
Hapa anapiga stori na Charles Mashali ambaye anategemea kucheza na Prosper John katika pambano lao. Kusema kweli ni kali sana. Mabondia hawa ndio wakati wao, yani ndio wako kwenye prime katika kipindi hiki cha sasa. Charles, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu, kama kawaida.
Inakuwaje? Bana, hebu niambie umejiandaa vipi kukabiliana na Prosper John? Boxer huyu kusema kweli Prosper John mechi zake nilizoziangalia na jinsi nilivyomuona, kusema kweli ni bondia ambaye ana discipline, bondia ambaye yuko fresh sana lakini nikiangalia kifani we amekukuta na unawamudu vipi kukabiliana na hali zao za upinzani na ushindani mkubwa wanaokuja nao kwa sasa?
Mimi nampa pongezi kwa sababu napenda sana underground, yaani napenda sana wachipukie, yaani waje, yaani kama huyu kajitolea, sema afanye kazi na angalie hizi ngumi, asiwe kama vishawishi tu vya watu hivi na hivi, lakini anavyodhania yeye sivyo. Nimejipanga, nimejiandaa kwa sababu yake Prosper, si chini ya miezi 4, manake mechi imerushwa mbele, imesogezwa, lakini nikawa nafanya mazoezi kwa sababu yake Prosper. Yaani ajipange kwa siku ya kesho.
Hapa ndio napiga story na mpinzani wake Charles Mashali ambaye anaitwa Prosper John, ambaye huyu kusema kweli anatoka kwenye gym kule ya kina Dunga, kwa kocha Dunga kule maeneo ya Kimara, ambayo gym yenu inaitwa vipi?
Boka Gym.
Charles Mashali unamjua?
Namjua vizuri, bondia mzuri, ila kwa sasa hivi kaingia moto mwingine. Nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha, yaani ya kazi anayo. Lazima akutane na kiama, kwa sababu nimefanya mazoezi zaidi ya miezi 3, nimeumia chini ya makocha yangu Captain Pendeza na Dunga, nikisimamiwa na kapteni wangu Hamis Maya. Mashali ni bondia mzoefu, ni bondia ambaye yuko kwenye game kitambo. Mimi bondia chipukizi na game 5. Ina maana Charles Mashali ni bondia mkubwa. Kwa hiyo yani mimi nimejipanga vizuri kwa sababu najua kabisa ni bondia ambaye yuko katika fomu na ni bondia ambaye anajua lingi vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, kwa hiyo asitegemee kunipiga, lazima atakutana na kiama.
Kocha, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje kiongozi?
Fresh. Inakuwaje kuhusiana na boxer unavyomsikia anayotuambia kweli?
Mimi naamini kweli kwa sababu boxer hajatokea hapa, boxer wametoka Macha afu ndio wanakuja maboxer chipukizi. Kwa hiyo si ngumi tunazitokea Macha. Kwa hiyo tunashukuru tumeingia professional na kazi inaonekana.
Cosmas Cheka anakaa au
Cosmas Cheka ni bondia mzuri, lakini mzuri kwa wengine, sio kwangu. Bondia ni wa kawaida sana kwangu mimi, yani Cosmas Cheka. Kesho nampiga vizuri sana, na kesho nataka nimfanye kitu kibaya sana, ataacha mwenyewe ndani ya ringi. Asipoacha basi kitamtokea kikubwa sana, atadondoka chini, aendelee tena na pambano.
kazi kazi? Unaweza kutuambiaje sisi wadau na wapenzi wa washabiki wa mchezo wa ngumi tutakaojitokeza siku ya kesho, asasa maskani yako huko unapotokea, nini wategemee kutoka kwako kuhusiana na mchezo utakaoonyesha kesho?
Yani kesho wategemee mashabiki zangu ni ushindi tu, kwa sababu nipo sawa, nimefanya mazoezi, sina hitilafu sehemu yoyote, nipo fiti. Yani asumbui Cosmas Cheka, nampiga vizuri tu.
Welcome Tanzania.
Thank you.
Good. This time you come fight in Tanzania. It is your first time.
Yeah, this is my first time to be here in Tanzania.
Okay. You know IDDI PIARARI?
IDDI PIARARI, I don't know him very well, but I know that he's a boxer.
Good. So tomorrow, what do you say for tomorrow?
Okay, tomorrow is a big day. And I want to say the audience, they come to notice this event. They should come in large numbers to see Piarari kissing the ground.
What do you say about the people living from Malawi, living Tanzania?
To people from Malawi, I say thank you for the support they give me to come here in Tanzania to fight. And those from Tanzania, I have to say that they should come tomorrow to notice themselves, to see Piarari going down. I know that Piarari is a champion, and people, you do love him, if as well you love him. But tomorrow is a new day that Piarari is going to kick the ground.
Okay, thank you very much. So tomorrow, what do you say tomorrow? You can win?
I'm here to win as well. I'm here to win. I'm not here to lose. Yeah.
Pambano hii ni kati ya bondia wetu wa Tanzania IDDI PIARARI ambaye anategemea kucheza na bondia kutoka nchini Malawi Kaskazi. Hapa nataka kuongea na bondia mwenyewe ambaye ndio main card anayecheza na bondia kutoka Malawi IDDI PIARARI. Anaweza kutuambia nini, amejiandaa vipi kuweza kutuwakilisha sisi kama Watanzania katika mchezo wa boxing siku ya kesho Kaskazi. Mambo vipi Iddi?
Da, nashukuru safi, mambo poa, fresh kabisa.
Inakuwaje?
Da, nashukuru Mungu fresh, nimejiandaa vya kutosha, nipo vizuri. Nafikiri siku nishamaliza kumalizia kesho. Kwa hiyo naomba Tanzania waje kunipa support kwa wingi wa viwanja vya Las Vegas pale Ubungo. Kwa hiyo waje kunipa support zaidi. Tuone kesho tunavyomfanya Malawi. Malawi ni mzuri lakini mimi ni mzuri zaidi naweza kusema.
Vipi Malawi kesho wanakaa?
Malawi kwanza mapema sana. Yaani nitamfanya kitu kimoja kibaya sana kwa sababu wanajua Tanzania kazi zangu zilivyo. Mimi waga sinaga mbona wakaniita Simba, sinaga kule mbali. Kwa hiyo Malawi kesho kazi anayo. Ni mzuri lakini mimi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kesho nahakikisha Malawi anakaa mapema sana.
Sawa sana, kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania tunakuja pale kwa wingi kuangalia pambano lako wewe na kuangalia wewe. Isitoshe ukizingatia siku ya kesho ni siku ya furaha, tunakesha pale, umeona bana, kuhakikisha mwaka mpya unaingia pale. Bana, usituangushe issue ikaenda tofauti.
Na uanza mwaka 2020 na uanza vizuri. Kwa hiyo naamini kesho na ufunguo mwaka 2020 kwa lika Simba PIARARI ya kiunguma viwanja va Kines. Kwa hiyo wadau wajitokeze kwa wingi waone kazi ya Simba kesho kwenye lingi na lingi linavyoka moto kesho. Kwa hiyo naombeni wadau wengi wa Tanzania muje kwa wingi kunipa support IDDI PIARARI na kufanya kazi kesho viwanja vya Kines.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.